Mpenzi msikilizaji, tumsifu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Anataka kutuambia kwamba tufanye kitu cha ziada, tusifanye kitu cha mazoea, tuende mbele zaidi. Katika maisha yetu, wakati mwingine tunafanyaga vitu ambavyo vimezoeleka tu, vya kawaida kabisa, ambavyo kila mtu anaweza kufanya. Kumbe anachotaka Bwana wetu Yesu Kristo kwangu, na hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, nisiishi katika mazoea, nisifanye yale tu ambayo nimezoea kuyafanya katika maisha yangu. Kumbe ninatakiwa niende zaidi, nifanye zaidi, nivuke ule uwezo wangu wa kawaida, na uwezo wa kufanya ninao, mazingira mazuri ya kufanya ninayo, nguvu ninazo, kila kitu ninacho chema, na ninaweza kufanya vizuri kabisa. Kama ni sala, ni sali zaidi. Kama ni sadaka, niende zaidi ya ile sadaka niliyozoea. Kama ni matendo mema, nifanye matendo mema zaidi katika kipindi hiki. Niende zaidi na zaidi na niongeze bidii zaidi. Sio pale tu, amri za Mungu ninazijua kama Yesu anavyosema, amri za kanisa ninazijua, lakini zinanitosha nini nikiishia hapo? Ninapaswa nifanye zaidi, niende zaidi, nivuke viwango, niongeze bidii, na kwa kadiri nitakavyoweza kufanya zaidi na zaidi, ndivyo nitakavyoweza kupokea zaidi na zaidi, na ndivyo nitakavyoweza kufanikiwa zaidi na zaidi. Tumia muda wako vizuri, tumia nafasi yako vizuri, tumia kipindi hiki cha Kwaresma vizuri, na iwe Kwaresma ya faida katika maisha yako. Mungu akubariki.